Yohana 19 mstari wake ni wa 28. Kabla sijasoma, hebu na tuombe. Mtakatifu Baba wetu, hili ni neno lako lenye nguvu na lenye uwezo mwingi. Mzigo mzito nilio nayo ni kuweza kusimulia maisha yako wewe mkombozi. Ninapoanza na kusihi ya kwamba Roho Mtakatifu awe kiongozi mwema, tusaidie kuwa na picha halisi jinsi ulivyotukomboa mkombozi. Ndilo ombi letu, kwa jina lako takatifu tunaomba na kuamini, amen. Ya Yohana 19 mstari wake ni wa 28, Biblia inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Akasema naona kiu. Mwandishi wa kitabu cha Yohana, wengi wanasema ni Yohana yule ambaye nduguye ni Yakobo. Na unapozidi kusoma unakuta ni watu ambao walikuwa wanaitwa wana wa radi. Nilipojaribu kuchambua nikagundua waliitwa wana wa radi kwa sababu hawa wana walikuwa watu ambao katika majadiliano yao walikuwa wakijadiliana na sauti ya juu. Hawa unakuta ya kwamba Yesu anapoanza kazi rasmi, huyu ambaye ni mkombozi baada ya kuzaliwa kwake, huyu ambaye unapopitia Biblia takatifu hutakuta habari zake zilipata kusimuliwa hata kabla ya yeye kupata kuzaliwa. Nikakuta yeye huyu Yesu akasimuliwa katika kitabu cha Isaya, nikaguzia pale 9 mstari wake ni wa 6. Najua fungu hili tumelisoma, lakini nitarudia kwa sababu ningependa kuleta picha ya mkombozi. Nikakuta Biblia ikisema, maana kwa jinsi hii mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake, Biblia inasema, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Naomba unisikize kwa makini ninapoguzia kumhusu Kristo ambaye ni mkombozi, yule ambaye aliyekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Biblia inasema ya kwamba ataitwa mshauri wa ajabu. Unaposoma Biblia yako unakuta ya kwamba hata Roho Mtakatifu pia ni mshauri katika kitabu ambacho ningependa uguzie, kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 16. Unapozidi kuteremka, Biblia inasema ataitwa Mungu mwenye nguvu. Ninaposimulia Kristo, mimi jinsi ninavyosoma na kuelewa, nagundua ya kwamba huyu ambaye anaongea kwayo ni yule ambaye unaposoma Biblia yako unakuta inaweka bayana ya kwamba yeye japokuwa alikuwa mkombozi, japokuwa yeye ni mkombozi jinsi tunavyomfahamu, huyu Kristo ni Mungu. Bwana asifiwe. Na kuitwa kwake Mungu mwenye nguvu si ya kwamba ni hapa tu. Biblia unaposoma unaweza ukasoma kitabu cha Warumi 9 mstari wa 5, utakuta Yesu huyu anaitwa Mungu. Ukitaka kusoma zaidi, soma kitabu cha Yohana 20 mstari wa 28, unakuta Tomaso mwenyewe, Thomas, yeye mwenyewe baada ya Yesu kufuka, unakuta ya kwamba anapomuona Yesu, anapojitambulisha kwao, anasema, anamuita Bwana na Mungu wangu. Nataka usikize vizuri. Huyu Yesu ambaye anamuongea hapa, Biblia inaposema ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, naomba usome nami kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20, utakuta yeye anaitwa Mungu wa pekee na Yohana huyu. Nisikize kwa makini, huyu Yesu ambaye Biblia inasema ya kwamba ataitwa Baba wa milele. Nataka nikwambie Yesu si baba, lakini kwa kuitwa Baba wa milele, mwandishi anajaribu kutuambia hivi ya kwamba wakati ambapo baba anatajwa, ujue ya kwamba Yesu na baba wana usawa. Bwana asifiwe. Nisikize vizuri, nimeanza. Unapoteremka unakuta ya kwamba huyu Yesu ambaye Biblia inamsimulia, unapotazama kwa makini utakuta Mika naye anatoa picha. Wacha nimeanza kidogo kidogo na guzaguza kidogo kidogo kwa sababu nataka kumuinua Kristo ambaye ni mkombozi, alafu tuingie katika kisa hiki ya kukumbuka jinsi alivyobwaga damu yake. Unapoingia Mika 5 mstari wa 2, nikasikia naye Biblia ikisema, bali wewe Bethlehemu Efrata, Ulio mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutatoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambayo matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Nataka usikize vizuri. Biblia inaposema tangu zamani za kale, tangu milele, haimaanishi kwamba ana chimbuko mahali. Halo, ila ni kumaanisha kwamba Kristo huyu kuwa kwake, nafsi yake huyu Kristo ambaye tunaongea kwaye, yeye ni wa nini? Ni wa milele. Na hii ni sifa moja ambayo wakati unafanya study yako ambayo nilifundisha pale nje, ya kwamba unapotaka kujua Mungu ni nani, Mungu hujulikana kwa sifa zake. Sifa zake moja ni gani? Ni ya kwamba ni Mungu wa milele. Halo, na siyo peke yake. Unaposoma Biblia yako itakwambia hivi, Roho ni wa milele. Utakuta Mwana ni wa milele. Siyo peke yake. Unaposoma Biblia yako, sifa nyingine ya Mungu ni ya kwamba ni muumbaji. Halo, unaposoma Biblia yako unakuta ya kwamba Bwana aliumba, Mwana aliumba, Roho aliumba. Unajua wengi wananiambianga aliumba namna gani? Wacha nisome mafungu. Unajua leo kwa sababu nagusia Kristo inabidi niguze points ili munisikize, kwa sababu unajua hapa hivi kuna wale ambao nimesikia sikia wao bado wanafikiria kile ambacho tunaamini si kweli kumhusu Mungu. Wacha niguze kidogo. Kitabu ambacho ningependa kukiguza sahihi ni kitabu cha Ayubu 33. Hebu acha tusikie kama kweli Roho pia ana hii sifa, sifa ya uungu ama sifa ya Mungu. Kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 4 nasema hivi: Roho ya Mungu ameniumba. Bwana asifiwe. Imesema namna gani? Roho ya Mungu amefanya nini? Halo? Umesikia kwa kazi? Sifa ya nani? Sifa ya Mungu ama sifa ya uungu. Wacha niteremuke. Unajua wengine wanasema pastor alisoma fungu moja, wacha nikuongeze nyingine. Kitabu ni Zaburi Zaburi 104, teremuka nami hadi fungu la 30, 104 fungu la 30. Nisikize kwa makini. Unajua sikumaliza ile Ayubu, unajua nimekosa kuimaliza, lakini naona nikikosa kuimaliza hivi inaweza leta utata. Wacha nimalize kwanza, juu nimesoma sijaimaliza. Wacha nimalize kwanza ndio niende. Anasema Roho ya Mungu ameniumba na pumzi za Mwenyezi unipa nini? Vitu vingapi vimetajwa? Roho ya Mungu amefanya nini? Alafu gani na tupea uhai? Halo, umesikia tofauti? Kuna roho ya nani na kuna pu? Basi wacha tuingie kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 30 nasemaje? Jameni, unajua hapa kuna somo leo. Waipeleka roho yako wanafanywa nini? Unasoma na mimi. Waipeleka roho yako wanafanywa nini? Halo? Katika lugha ya Kiswahili ukiingia katika ngeli utasikia ya kwamba ikitumika wa a wa ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha namna gani? Ni kumaanisha kilicho na uhai, binadamu, kilicho na nafsi. Awa, tunasikizana vizuri? Sasa hapa anaongei kuhusu uumbaji wa vitu, ila anaongea kuhusu vitu vilivyo na nini? Uhai, haswa nini? Binadamu. Unatuma roho yako, wanafanywa nini? Wanaumbwa. Ni Biblia inasema. Wacha nitoke hapo. Sifa nyingine ya uungu kando na kuumba, utakuta ni ya kwamba ni ya umilele. Halo? Si nilikwisha kusema umilele. Umilele huu unaonekana namna gani? Yesu unaposoma kumhusu, Biblia inasema sehemu nyingi ya kwamba yeye ni wa nini? Wa umilele. Unaposoma kitabu cha Kutoka 3 mstari wa ngapi? Wa 14, Yesu mwenyewe anasema hivi, I am, ya kwamba yeye yupo. Umewahi soma hiyo? Yeye yu. Na ukisoma kitabu, ukiteremka usome kitabu cha Yohana 8 mstari wa 58, anasema hata kabla ya kuwepo nani? Abrahamu, nilifanya nini? Mimi nipo. Halo, ukisoma kitabu cha Waibrania 13 mstari wa 8, anasema hivi, mimi ndiye yule jana, leo na nini? Hii kanisa naona tunaendelea vizuri. Haleluya. Nisikize vizuri. Naongea kuhusu Kristo ambaye ningesema sifa nyingi alizo nazo, lakini wacha nikomee hapo.
Ningependa ufahamu hivi, huyu Yesu ambaye Biblia inasema ya kwamba atazaliwa. Tunaona Kristo huyu, Biblia inaposimulia katika kitabu cha Mathayo 1, naweza ukafungua na mimi Mathayo 1 mstari wake ni wa 18. Tunaona kisa cha Yesu Kristo huyu inapo sasa kuwa wazi, yule aliyetabiriwa sasa anazaliwa ambaye ni mkombozi. Na katika kuzaliwa kwake Biblia inaniambia hivi, Kristo kuzaliwa kwake, Biblia inasema Mathayo 1 kuanzia mstari wa 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho nini? Roho Mtakatifu. Nataka unisikize vizuri. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kufanya nini? Kumwaibisha. Sikiza. Sasa tuchunge sana usiaibishe mzee wako ama mke wako, sababu unaona hapa huyu alikuwa mtu mwenye hekima mkubwa sana. Kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa nini? Kwa siri. Mstari wa 20 Biblia inasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alifanya nini? Alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua nani? Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Na mstari wa 21 ambao nilikuwa nangoja, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kwa nini? Na dhambi zao. Na unapozidi kusoma Biblia inakuwekea bayana mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake nani? Imanueli, yaani Mungu pamoja nani? Ay, mpaka sasa unajua tumefika mahali sasa ambao kuna utata kidogo. Ungekuja ile mkutano ambayo nimeweka pale, nimeanza kuchambua Mungu, na katika kuchambua Mungu kuna vitu ambao watu wamekosa kuelewa kwa muda mrefu. Unapoongea kuhusu Mungu unastahili uelewe kitu ya kwanza inaitwa nafsi. Hello? Nafsi ni ile jinsi ama ni kwa lugha ya Kiswahili, unajua Kizungu ndio inakuja haraka. Nafsi kwa lugha ya Kizungu inaitwa person, ambayo imetoka katika lugha ya Kilatini persona. A person ni kile ambacho inatofautisha binadamu na wanyama. Hello? Kile ambacho inatofautisha nini? Binadamu na nini? Na wanyama wengine. Kwa mfano, unakuta binadamu anaweza akareason. Binadamu ako na conscience. Hello? Wanyama hawezi akareason. Hello? Wanyama hawana conscience. Tunasikizana vizuri? Lakini binadamu anayo. Kwa sababu hiyo ndio unakuta kwamba binadamu ako na nafsi. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Mungu ni lazima kila mmoja uweze ukafahamu hivi ya kwamba kuna nafsi, na ugundue vizuri ya kwamba nafsi, ili ya kwamba uweze ukajua kuna nafsi mahali. Utasikiza ya kwamba katika lugha ya Kiswahili ukiuliza Madam Susan ambaye ni mwalimu wa Kiswahili, atakwambia katika lugha ya Kiswahili, katika uchambuzi wa lugha ukiingia kuna kile ambacho wanaita nomino. Nomino kwa lugha ya Kimombo ni noun. Na noun unakuta ya kwamba unapotoka kwa noun, kile ambacho inasimamia nomino ama noun inaitwa kiwakilishi ama viwakilishi ama pronoun. Kwa hivyo unaweza ukajua ya kwamba hiki kitu kina nafsi kama imetumika kiwakilishi ama pronoun. Hello? Kwa mfano pronoun ya mtu mume ni nini? He. Hello? Ni mtu nini? He. Ukienda kwa lugha ya Kiswahili anaitwa nini? Huyu. Tunasikizana vizuri? Sasa unakuta kwamba katika Biblia hii nafsi iliyo hai, nafsi iliyo nini? Hai, inatambulika kwa maneno, neno hili ambalo nimesema he ama she ama nini? Huyu. Unasikia vizuri? Kwa hivyo unapotembea katika Biblia kuweza kuchambua Mungu ni nani, utakuta Biblia inaweka bayana ya kwamba Mungu ni mmoja aliye nini? Hai. Lakini Mungu huyu aliye mmoja, nataka nikujulishe ya kwamba ana nafsi ngapi? Nafsi ngapi?
Sasa sikiza, wengi wanafikiria ya kwamba tunaposimama hapa kuhubiri tunahubiri miungu mitatu, ila unapoingia katika uchambuzi wa nafsi tatu unagundua hivi, kila nafsi unapoichambua uungu wake inakuja bayana, kwa sababu niliweza kusema hapa ya kwamba kuna sifa zake Mungu, na sifa hizo zake Mungu ndio inaweka bayana Mungu ni nani. Na katika kuchambua hizo sifa utakuta ya kwamba Baba ana sifa hizo, Mwana ana sifa hizo, Roho Mtakatifu ana sifa hizo. Unakuta ya kwamba hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ni mmoja, lakini anajidhihirisha kwa nini? Kwa nafsi ngapi? Kwa nafsi ngapi? Tunasikizana vizuri kanisa? Sikiza Israeli, Kumbukumbu la Torati ni ngapi? 6 mstari wa ngapi? Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ni nini? Halo? Nakuja karibu. Biblia inatupa picha katika kitabu cha Yohana. Yesu mwenyewe yuko msalabani. Na akiwa msalabani, mkombozi anasema namna gani? Anasema naona kiu. Anasema naona kiu. Wacha nianze kwa utaratibu. Huyu ambaye tumeona kuzaliwa kwake, huyu ambaye unaposoma Biblia unakuta anapoanza anaita wanafunzi, na anapowaita Biblia inasema anawafundisha na kuwafanya kuwa wanafunzi, anawatuma ili ya kwamba nao waanze kulihubiri habari njema. Unaposoma Biblia yako unakuta ya kwamba alipokuwa akiwatuma wakienda kwa imani, hata na wao walikuwa wanafukuza mapepo, hata na wao walikuwa wanafanya miujiza. Ni kwa sababu kutoka kwa Kristo waliokaa miguuni pake anawapa nguvu, anawapa uwepo, anawapa fursa ya kuweza kufanya jinsi na kadri ambavyo mbingu itapendezwa. Nataka nikwambie huyu Yesu, kuna wale ambao bado hawana habari ya kwamba huyu Yesu ndiye mponyaji. Bwana asifiwe. Sikiza kitabu niliposoma Mathayo 4 mstari wake, naomba tuguze na wewe 4 ama ni mstari wa ngapi? Wacha nifike 4 mstari wa 23. Nikasikia huyu Yesu popote alipopita, na huyu ndiyo yule ambaye namuinua leo. Sijui kama wewe uko na changamoto. Kama uko na changamoto hujajua mahali pa kukimbilia, nataka nikwambie leo ya kwamba mahali pa kimbilio ni kwake Yesu Kristo, huyu aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya, haleluya. Sikiza kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 23 nasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Wacha niwaambie, namhubiri Kristo ambayo mimi kwangu nafahamu ana uwezo kupita kiumbe chochote. Halo, ana uwezo kupita mtu yoyote. Ana uwezo mkubwa ambayo haijawahi onekana. Biblia inasema ya kwamba yeye alipopita akilihubiri habari njema, habari ya matumaini, habari ya kuwarejesha waasi. Biblia inasema ya kwamba kuhubiri kwake, uponyaji ulipokuwa ndani, waliokuwa wagonjwa walipata uponyaji. Swali ni je, wewe unapomsikiza Kristo, unapomwamini Kristo, una habari ya kwamba ana uwezo wa kuponya? Una habari hiyo? Mbona ukae? Unajua hata wengine wanasema kwamba nimemuomba sana sijaona akinigusa, nimemuomba sana sijaona akifanya kazi. Wacha nikwambie swali, wewe umewahi soma habari ya Naamani? Aliambiwa ingie mara ngapi? Wewe umeingia mpaka sasa hii umeng'ang'ana mara ngapi? Hello? Umeng'ang'ana mara ngapi? Na je, umewahi soma ukafahamu ya kwamba Naamani alipokuwa anaingia ya kwanza, kuna mchambuzi anasema ya kwamba mwili yake ukoma ulizidi kuwa mbaya zaidi. Na alipoenda mara ya tatu ikawa mbaya nini zaidi. Alipoingia mara ya nne akasema sasa hakuna jengine, itabidi niende tu safari mpaka nifinye nini? Kwa sababu akaona sasa mwili ni kama inatoa inakaa kuanguka hivi, kwa sababu unajua ukoma ni ugonjwa uliokuwa inaanza kidogo hivi, alafu inakula mahali inang'ooka nyama inatoka. Sasa ulikuwa hai, lakini uko hai ukingoja kufanya nini? Kukufa. Sasa lakini Biblia inasema alipovumilia akafika ya saba, akagonga alama ya nini? Ukamilisho. Bwana asifiwe. Na alipogonga alama ya ukamilisho, Ni kumaanisha ameingia na katika upatanisho na nini? Na mbingu. Na mbingu ikakubali ya kwamba huyu mtu ana nini? Imani. Biblia inasema ya kwamba alitoka pale kama kile ambacho alikuwa anatamani kuwa nayo, zawadi hiyo siku aliipata. Swali ni je, wewe Mkristo ambaye unanisikiza, umemtumaini Mungu na kumjaribu mara ngapi? Umemkaribia kiasi gani? Uone kama bado unang'ang'ana, unasema ya kwamba nimemkaribia lakini bado. Ndio maana unasikia ya kwamba unaomba wakati wako bado. Mungu anakupea kibarua. Unajua Mungu anajua. Saa zingine akijibu maombi yako sahihi, si hata wewe unajua ya kwamba unaweza haribika akili. Sasa Mungu ni lazima akupe time. Ukaekae, imani yako izidi kufanya nini? Ili ya kwamba siku akikubariki, baraka hiyo unatumia katika kumfanya nini? Hujawahi ona? Unajua kuna shida nimeona mingi mingi huku katika dunia hii tunaishi. Unakuta mtu anapooa, Mungu anambariki, kazi iko mzuri, inaenda vizuri. Alafu baada ya kuoa, unajua kuna baraka inakujanga ukioa hivi, baraka inakuja mzuri kwa nyumba. Alafu ikishakuja unakuta mtu anasahau ya kwamba baraka hizi ako nazo kwa sababu amepata kibali kwa nani? Kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Methali 18:22 inasema mtu aliyepata mke amepata kitu kinini? Kizuri. Na amepata kibali machoni pa nani? Sasa sikiza, wengi wanasahau ya kwamba baraka ambayo amepata ni kwa sababu amepata kibali kwa nani? Na ni kwa sababu mke wake huyu ndiye nini? Ndiye nini? Ndiye pia anahusishwa na mibaraka hayo. Alafu unakuta mtu anaanza kukaa maisha yake, maisha ya hoi hoi, maisha hivi hivi. Alafu unakuta kidogo hivi baraka ile inafanya nini? Inatoweka. Umewahi gundua hiyo? Alafu baraka ikitoweka, na unajua wakati hiyo baraka iko, kanisa akanyagi, juu anajua nitamwambia leta zaka na sadaka, na huku tunahubiri sana pia zaka, tunasema ya kwamba leta wapi? Leta galini. Sasa unakuta anakuwa wa kutembea huko huko, lakini siku shida inampiga, ha! Pastor anakumbukwa. Pastor, unajua ile kazi yangu, na hata siku unajua kuna nini, kwa sababu siku alipata aliniambia kweli. Unajua ni kwa nini hakusema? Ni kwa sababu vile wanasemanga ati mapasta ni pasta wa kuhubiri wa mshahara. Sasa anajua akikwambia alipata kazi utaitisha nini? Haleluya. Mbona mmekaa baridi? Wacha nirudi karibu. Yesu huyu ninapomhubiri nakuta ya kwamba wote waliomkaribia, waliokuwa na udhaifu, udhaifu wako ni gani? Waliomkaribia waliokuwa wagonjwa, ugonjwa wako ni gani? Waliomkaribia waliokuwa na mapepo. Je, una habari kuna hata watu wako na mapepo? Sikiza, ni gani uliona? Biblia inasema ya kwamba waliomfikia wote, kile ambacho iliwanusuru ya kwamba walikuwa na imani. Siku hizi tunapomuita Mungu tunamuita ni kama fashion, ni kama desturi. Yaani tunapoomba ni kama desturi, hakuna imani ndani. Tunapoongea maneno yetu ni utupu. Mungu anaangalia anasema, hivi ndio vile wananichukua kweli. Mpendo, nisikilize. Huyu Yesu unaposoma Biblia inatupa picha ya kwamba katika huduma yake aliweza kuzuru maeneo mbalimbali, akakutana na changamoto mbalimbali za watu. Huyu Yesu, Biblia inasema ya kwamba katika kutembea kwake hata kuna wale ambao walikuwa hawajiwezi, wagonjwa, wale ambao walikuwa hata wamekufa, Yesu aliwafufua kwa nguvu zake. Biblia inasema ya kwamba popote alipopita, wale ambao dunia ilikuwa imewapiga teke, wenye dhambi ambao walikuwa wamekatiliwa, Yesu walipata mahali miguuni pa nani? Miguuni pa Yesu. Wale ambao hawakufaa katika jamii walipata amani miguuni pa nani? Pa Yesu. Huyu Yesu, Biblia inasema ya kwamba aliyekuja kwa ajili ya ukombozi. Huyu Yesu ambaye ni Masihi aliyekuja ili ya kwamba aweze akatekeleza jambo la busara. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Yesu tunapomuongea, fahamu hivi ya kwamba huyu Yesu, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza ya kwamba hapo mwanzo kulikuwapo na nini? Na neno. Naye neno alikuwako na nani? Na Mungu. Naye neno alikuwa nani? Sikiza, najaribu kuambia hivi jinsi Ambavyo kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 inasema kutoka kwake ni kutoka umilele wa umilele. Ni kumaanisha Yesu huyu nafsi ambayo tunaizungumzia ni yule ambaye Biblia inasimulia ni kutoka wapi? Lakini huyu Biblia inasema hivi, neno hili ama neno huyu likafanyika mwili. Wacha nikusomee. Likafanyika mwili na likaweza kuishi kati nini? Kati yetu. Mstari wa 14 Yohana 1. Naye neno alifanyika mwili. Hapa kwa lugha ya Kizungu tunasema ita incarnation. Naye neno alifanyika mwili. Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama wa nani? Wa mwana pekee wa nani? Atokae kwa Baba, amejaa neema na nini? Neema na nini? Sasa nisikize vizuri. Biblia inasimulia habari na picha kamili ya Kristo. Nataka nikujulishe hivi, huyu Yesu, jumla ya mambo yote ambayo Biblia inatuangazia katika kitabu cha Yohana, wanapokuwa katika mazungumzo na huyu ambaye unaposoma vizuri anaitwa Nikodema ama Nicodemus, unakuta kwamba mazungumzo wanayokuwa nayo kuna maneno ambayo Yesu anasukuma na anamwambia sababu yake ya kukuja na kitu ambacho lazima ifanyike kwa ajili ya ukombozi aliyokuja. Nigusie tatu. Alafu unapoguza tatu uingie katika mstari wa 14. Anasema hivi, Yesu ndiye anasema, kama vile Musa alivyomuinua nyoka wapi? Jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini? Kuinuliwa, ili kila mtu afanye nini? Amwaminie awe na uzima wa nini? Wa milele katika nini? Yeye. Na unapoteremka mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini? Alipenda ulimwengu, ndiposa akatoa mwanawe, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili hahukumu ulimwengu, bali ulimwengu ufanye nini? Uokolewe katika nini? Yeye. Unapozidi kuteremka mstari wa 14 anasema hivi, amwaminie yeye, hukufanya nini? Hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kufanya nini? Kwa sababu hakuliamini, fanya nini? Hakuamini nini? Jina la mwana wa nini? Pekee wa nani? Sasa unajua wengine wanasema hivi, si umesikia ameitwa mwana? Si umesikia ameitwa mwana? Mungu ako na nani? Mungu ako na nani? Sasa wanasema hivi, Yesu amezaliwa na Mungu, na hapo wanakamata kabisa, wanasema hapo. Sasa swali nikikuuliza hivi, wewe unaweza ukanipea Biblia mahali imesema ya kwamba Mungu ako na mke? Hello? Uko na fungu ambayo inasema Mungu ako na mke? Na kama una fungu ambayo inasema Mungu ako na mke, mbona useme ya kwamba Mungu anazaa? Na uliposoma Biblia yako, swali, umesikia ya kwamba mwana huyu kisa cha kuzaliwa pale na Maria Magdalene ndio sasa mwana anaonekana. Wewe unafikiria hapo ndio anaonekana? Biblia inasema ya kwamba huyu alikuwepo tangia nini? Tangia nini? Tangia umilele. Ndio Biblia inavyosema. Sasa sikiza, wale ambao wanakuja na project na kusema ya kwamba alizaliwa. Nilifanya research nikaleta hapa neno inaitwa nini? Monogen. Na monogen unapoangalia katika lugha ya Kiyunani inasema hivi, inamaanisha a special one of its own what? Of its own kind. Entity from where? From eternity with the Father. So ni kumaanisha hivi, Baba hajamuumba, amekuwepo tangia nini? Sikiza, nataka unisikize vizuri. Mungu ni mmoja, lakini Mungu huyu hujidhihirisha kwa nafsi ngapi? Nafsi ngapi? Na nafsi, ili iwe nafsi, ni lazima ufahamu kile ambacho nilisema ya kwamba nafsi ndio inayotofautisha kati ya binadamu na nini? Na wanyama. Halo? Unanisikia vizuri? Eh? Nikasema nafsi moja ile ambayo inaweza ikafanya ujue hii kitu iko na nafsi ya reason. Hello? Reason? Reason. It can act. It has conscience. It can do. Sasa sikiza, wengi wanabaki wanaendana namna hii, mimi nashindwa sasa, hii nitaweka namna gani? Yele, Mungu nisaidie, nisaidie Mungu nisaidie ili ya kwamba hii kitu ingie. Wacha nirudi karibu. Yesu ni mwana wa Mungu ambaye kuja kwake, kushuka kwake na kuchukua mfano ama mwili wa kibinadamu ilikuwa ya kwamba atekeleze jambo fulani. Kitabu cha Warumi 5, shuka na mimi pole pole. Kitabu cha Warumi 5, najua naangalia masaa kwa sababu tunataka tumalize. Oh, nakaribia kumaliza. Kitabu cha Ayubu ni 5, mstari wake naomba uguse, mstari naguza mstari wa 12 nasema, kwa hiyo kama mtu mmoja dhambi iliingia wapi? Na kwa dhambi hiyo mauti. Na hivyo mauti ikawafikia watu nini? Wote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wote wamefanya dhambi. Ruka mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilifanya nini? Ilitawala kwa sababu ya yule mmoja. Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha nini? Cha haki, watatawala katika uzima na yule mmoja nani? Yesu Kristo. Sikiza, dhambi iliingia kwa mtu mmoja kwa sababu ya mtu nani?